Vipi mwana Zulia Jekundu au red carpet kutoka popote ulipo, karibu sana kwenye maswala ya burudani kutoka kote ulimwenguni, yawe ya filamu, muziki, spoti na mengine mengi. Hii ikiwa episodi ya 297 inayofungulia mwezi wa 9. Karibu tutembee pamoja, na jina langu Harrison Kamau kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Tunaanza kwa habari za kuhuzunisha ambazo kwa hakika huenda umezipata za kifo cha mcheza filamu maarufu Chadwick Boseman akiwa na umri wa miaka 43 baada ya kukabiliana na saratani kwa miaka 4. Nyota huyo atakumbukwa zaidi kutokana na movie yake aliyocheza na iliyotia fora kweli kweli ya Black Panther pamoja na nyingine kadhaa, licha ya kuwa wakati akicheza kwenye filamu hizo alikuwa vile vile anapatiwa matibabu pamoja na upasuaji mara kadhaa kutokana na saratani aliyokuwa akiugua. Hebu tujifahamishe zaidi kuhusu maisha ya msanii huyu aliyeheshimika sana kwenye tasnia ya filamu.
Boseman alihitimu kutoka chuo kikuu cha Howard hapa Washington na alicheza katika filamu muhimu kumulika maisha ya baadhi ya Wamarekani weusi kama vile Jackie Robinson, Thurgood Marshall na James Brown miongoni mwa wengine. Boseman baada ya kuondoka chuoni hapo alirejea tena baada ya miaka 18 na kutoa hotuba kwa wanafunzi wanaohitimu, ambako mwenzetu hapa VOA Swahili ambaye hivi sasa anachukua video Radhia Adams alihudhuria.
Your own unique difficulties with the Hill. For some of you, the challenge was actually academics.
What kind of king you are going to be.
Movie ya Black Panther imekuwa ndo kilele cha Boseman. Alicheza na ilikuwa na ushawishi mkubwa kwa kizazi kilichotazamia kwa muda mrefu kumwona mtu mweusi akiwa superhero au shujaa, na labda pengine hiyo ni mojawapo ya sababu zake za kuvunja rekodi ya mauzo hapa Marekani na kote duniani, ikiwa ni mara ya kwanza ya aina yake kutoka Hollywood. Watu wa tabaka mbalimbali kote duniani wameendelea kuomboleza wiki hii yote kifo cha Boseman, wakisifu kipaji ambacho aliyekuwa nacho pamoja na mchango wake kwenye tasnia ya filamu, na mmoja wao ni mtengenezaji filamu mashuhuri Patrick Wanjohi.
I'd say he's a symbol of a positive African story.
Naweza kumwelezea Boseman kama mfano mzuri wa hadithi ya Afrika. Kutokana na kukubali kwake kucheza kwenye nafasi ya T'Challa kwenye movie ya Black Panther, mtazamo wa hadithi ya Afrika ulibadilika kwa kuwa mara nyingi ilikuwa ikielezewa kwa njia isiyofaa.
Chadwick accepted a role of T'Challa on Black Panther, which changed the narrative that African stories are always negative.
Grace Kahaki ni mkurugenzi wa movie kutoka kampuni ya Insignia Production. Anazungumzia kuhusu nafasi aliyocheza Chadwick ambayo imewagusa wengi duniani.
We were so proud to have this.
Kwangu nahisi kana kwamba tumepoteza mtu wa maana sana ambaye tulijivunia sana. Tuliheshimika sana kuwa na superhero huyo akiwakilisha watu weusi. Kila mmoja alifurahi na kujivunia kuwa Mwafrika. Sidhani kama kuna mcheza filamu mwingine ambaye angecheza nafasi hiyo vizuri kushinda Chadwick Boseman.
Basi kifo cha Boseman kilitokea akiwa nyumbani mjini Los Angeles baada ya kuugua muda mrefu na saratani bila kumwambia mtu, akiwa karibu na mke wake pamoja na jamaa zake. Na kwa hakika kifo hicho kimepokelewa kwa mshtuko mkubwa kote duniani, huku baadhi wakichukua muda hata kuweza kuamini. Kupitia Instagram, mchezaji filamu mwenza Michael B. Jordan aliandika ujumbe akisema kuwa anajuta kutotumia muda mwingi zaidi na Chadwick. Anasema kuwa mara ya mwisho walipokutana, Chadwick alimwambia kuwa watakuwa pamoja siku zote, na sasa anasema kuwa maneno hayo yanamjia kila wakati. Studio ya Marvel iliandika ujumbe wa Twitter ikieleza kwamba wasia wako utakumbukwa milele, wakati Academy ya Filamu na Sanaa pamoja na Sayansi ikiandika kuwa Boseman alileta nguvu mpya pamoja na mwangaza kila alipokuwa akicheza kwenye filamu. Mwanamuziki John Legend naye pia alitweet akisema kuwa amevunjwa moyo sana na kifo cha Chadwick kwa kuwa alikuwa msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Ameongeza kusema kuwa alileta mwangaza kwa kila alichokifanya. Anasema kuwa mara nyingi alionekana kubeba hulka ya mababu zetu ambao sasa ameenda kuungana nao japo kwa haraka zaidi. Direkta wa Black Panther Ryan Coogler aliandika ujumbe wenye huzuni akisema kuwa moyo wake umevunjika, japo ana shukrani kwa kuwa alipata nafasi ya kufanya kazi naye. Anasema kuwa ni vigumu kubali kuwa sasa ameenda kuungana na wahenga. Wanaspoti mashuhuri pia hawajabaki nyuma katika kumwenzi Chadwick, kuanzia mcheza mashuhuri basketball LeBron James hadi bingwa wa Formula 1 Lewis Hamilton. Baada ya kupata ushindi hivi karibuni, Hamilton alisimama juu ya gari lake jeusi aina ya Mercedes akishikanisha mikono yake na kusema Wakanda forever, kwa heshima ya Chadwick Boseman. Sisi hapa studio vilevile tunatoa rambirambi zetu kwa superhero huyo ambaye ataendelea kukumbukwa kwa muda mrefu kutokana na filamu alizocheza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Basi mwanamuziki wa R&B anaishi hapa Marekani na mwenye asili ya Senegal maarufu kama Akon anasema kwamba ataendelea na mpango wake wa kujenga mji wa kisasa nchini humo ambao wanafananisha na ule wa Wakanda unaonekana kwenye movie maarufu ya Black Panther, kama story hii inavyoelezea.
Jumatatu wiki hii, Akon ambaye jina lake kamili ni Aliaume Damala Badara Akon Thiam aliweka jiwe la kuashiria kuanza kwa ujenzi wa mji huo utakaojengwa kwenye bustani ya Mbodiene iliyoko kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Dakar, akisema kuwa ujenzi rasmi utaanza mwaka ujao.
So this project, we're looking at Akon City as to become the beginning of Africa's future.
Mradi huu tunaoutazama wa Akon City unaashiria mwanzo mpya kwa Afrika kwa kuwa mpango wetu ni kutengeneza mji wa kisasa unaotumia teknolojia kama vile sarafu za cryptocurrency na pia utakaokuwa mbele ya nyakati.
And our idea is to build a futuristic city that incorporates all the latest technologies, cryptocurrencies, and also the future of how African society should become.
Kulingana na tovuti rasmi, mji huo utakaotumia nishati ya jua utakuwa na vituo vya kisasa vya afya, maofisi, nyumba za kifahari za makazi, maduka, majengo makubwa ya ghorofa pamoja na maeneo ya kitalii yanayozingatia usalama wa mazingira. Itamchukua mgeni muda wa dakika 5 tu kutoka kwenye uwanja mpya wa ndege wa kimataifa uliojengwa hivi karibuni. Mwanamuziki huyo alipewa ekari 2000 na Rais Macky Sall ili kujenga mji huo. Akon anasema kuwa tayari ameshachangisha sehemu ya dola bilioni 6 za Kimarekani zinazohitajika kujenga mji huo bila kutaja wafadhili wake. Akon alizungumzia mji huo kwa mara ya kwanza mwaka 2018 ambapo aliunganisha na ule wa kufikirika wa Wakanda ulioko kwenye filamu ya Black Panther. Lengo la mji huo ni kuwa na sarafu maalumu ya cryptocurrency iliyopewa jina la Akon, kinyume na sarafu nyingine za aina hiyo. Akon ni sarafu itakayounganishwa na simu za mkononi, akisema kuwa watu wengi barani Afrika wanaamini makampuni ya simu zao zaidi ya wanayoamini sarafu zao. Waziri wa utalii wa Senegal Alioune Sarr amesifu uamuzi huo wa Akon, hasa katika kipindi hiki ambako uchumi wa taifa hilo umeathiriwa pakubwa na janga la COVID-19.
C'est comme ça que nous montrons, nous, en Afrique.
Hivyo ndivyo tunavyoonyesha kuwa wakati uchumi wa mataifa mengi duniani unayumba kutokana na COVID-19, hapa Senegal mtu aliyeishi Marekani kwa miaka mingi anaweza kuamua kurudi nyumbani na kuwekeza kwenye mji huu.
Mradi huo sio wa kwanza kwa Akon kufanya barani Afrika, kwani katika miaka ya nyuma mwanamuziki huyo amezindua miradi mingine mikubwa. Mfano ni mradi wa umeme kwa jina la Akon Light in Africa uliozinduliwa mwaka 2014 kwa ushirikiano wa Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Senegal kwa lengo la kutoa nishati ya jua kwa wakazi takriban milioni 600 barani humo. Kulingana na tovuti ya Light Africa, tayari mradi huo unafanya kazi kwa mataifa 25 barani humo. Kwetu tunachoweza kusema ni hongera Akon.
Of the city that I want to present to Mr. Sarr.
Tuzo za mwaka huu za video za mziki za MTV zilizofanyika mwishoni mwa wiki kwa sehemu kubwa pia zilitumika kumwenzi Chadwick Boseman pamoja na maswala yanayokabili jamii wakati huu kama janga la corona pamoja na maandamano kutokana na ubaguzi wa rangi. Basi msherehekeshaji Keke Palmer aliposimama kuzungumza alisema kuwa tamasha hilo lingetumika kumkumbuka nyota huyo wa Black Panther. Kwa maneno yake alisema, Usiku wa leo ni wa mtu aliyeguza maisha ya watu wengi na ambaye ni shujaa kwa kweli, hata wakati hachezi filamu. Mchango wake utadumu milele. Kabla ya kuzuka kwa janga la corona, sherehe hizo zilikuwa zimepangwa kufanyika kwenye ukumbi wa Barclays ulioko Brooklyn huko New York, lakini mpango huo wote ulibadilika, ambapo show kadhaa zilifanyika au kurekodiwa hapo awali, huku zingine zikifanyika kwenye kumbi tofauti za mji huo wa New York. Mmoja wa wasanii mashuhuri walioshiriki na kupokea tuzo kadhaa ikiwemo ile ya msanii wa mwaka ni Lady Gaga aliyecheza nyimbo kadhaa akiwa amevaa barakoa maalum. Ariana Grande pia aliungana na Gaga pamoja na wacheza dansi wakati wakicheza wimbo wao wa Rain on Me, ikiwa mara ya kwanza kabisa kwa ngoma hiyo kuchezwa kupitia televisheni. Mwanamuziki maarufu kutoka Canada The Weeknd alitunzwa ile ya R&B bora zaidi kutokana na wimbo wake wa Blinding Lights, wakati akichukua nafasi ya mapokezi kukumbuka Jacob Blake, kijana mweusi aliyepigwa risasi hivi karibuni na polisi kwenye mji wa Kenosha. Wengine waliotunukiwa tuzo ni pamoja na Taylor Swift kutokana na kibao chake cha The Man pamoja na mwanamuziki kutoka Colombia Maluma. Wasanii wengi nchini Kenya wamepoteza riziki zao kutokana na janga la virusi vya korona, swala ambalo limepelekea wengi wao kuwa wabunifu ili kujipatia kipato. Na kama anavyoelezea Lenny Ruvaga kutoka Nairobi, baadhi yao wanatumia sanaa yao kueneza ujumbe wa kuhamasisha kuhusu janga hilo la korona.
Patrick Mukabi ni msanii anayetoa mafunzo ya sanaa kwa njia ya mtandao. Huo ni mfumo mpya kabisa kwake ambao aliuanzisha muda mfupi baada ya janga la virusi vya korona kuingia nchini Kenya. Hata hivyo, anasema kuna changamoto kadhaa anazokabiliana nazo.
I like being with people.
Napenda sana kutangamana na watu, mimi hupata maarifa kutoka kwa watu. Kwangu naona mambo yakiwa tofauti kabisa bila kuweza kupokea wageni au kuona watu wanaotembelea ndani ya studio.
Mukabi ni miongoni mwa mamia ya wasanii walioathiriwa na janga la korona. Kipato chake tangu janga hilo lilipoingia kimeshuka hadi takriban dola 1,000 za Kimarekani kwa sasa, kwa kuwa hapati tena wateja wa kununua bidhaa zake. Taasisi ya sanaa za kitamaduni na afya TIKA, hata hivyo, imezindua jukwaa la kimitandao linalotoa nafasi kwa wasanii kama Mukabi kuuza sanaa zao huku wakihamasisha kuhusu COVID-19. Mradi huo umewaleta pamoja wasanii wapatao 46 waliotengeneza mtandao unaoendana na kauli mbiu yao. Eric Manya ni mmoja wao.
Once we had put the installation together, reaching out to the malls, to the government, just to do a tour with the installation became a bit tricky because they were not sure exactly what the installation was about.
Hii ilikuwa nafasi nzuri kwa wasanii kuja pamoja na kubuni mradi utakaohakikisha kuwa wanaendelea kupata riziki kupitia ubunifu wao. Ilikuwa nafasi nzuri pia ya kuonyesha kazi zetu kwa umma pamoja na kila mahali ambapo mabango yetu yanapoonyeshwa.
But once they saw the beauty of it, once they saw the message that was on it in terms of resilience, they both embraced it.
Peterson ni mmoja wa wasanii wanaouza bidhaa kupitia mradi huo, na anasema kwamba kwa kawaida yeye huuza bidhaa za takriban dola 800 kila siku, lakini tangu kuzuka kwa janga la korona, kumbi za kuuzia bidhaa zimefungwa na akawa hana njia nyingine ya kuuzia bidhaa zake. Hata hivyo, anasema kwamba mfumo mpya wa mauzo kupitia kwenye mitandao umefungua ukurasa mpya kwake.
It was an opportunity for artists to kind of come together
Hii ilikuwa nafasi nzuri kwa wasanii kuja pamoja na kubuni mradi utakaohakikisha kuwa wanaendelea kupata riziki kupitia ubunifu wao. Ilikuwa nafasi nzuri pia kwa kuonyesha kazi zetu kwa umma pamoja na kila mahali ambapo mabango yetu yanapoonyeshwa.
into the public space. And this is kind of can also be seen with where this tapestry has actually been shown up.
Onyesho lao la sanaa linatarajiwa kuendelea walau kwa mwezi mwingine mmoja, wakati likieneza ujumbe wenye matumaini pamoja na kutoa nafasi kwa wasanii kuonyesha ulimwengu kuhusu bidhaa wanazouza.
Basi kufikia hapo ndipo tunatamatisha show yetu leo ya red carpet au zulia jekundu kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau nikikutakia kila laheri unapoendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa za kujikinga na maradhi ya virusi vya korona. Kwa heri ya kuonana.